Sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa katika vyama vyetu tofauti, lakini ambao vina ushirikiano na serikali ambayo tunaita broad based government ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, tunasema kama viongozi ambao wako hapa leo, sisi tunaunga mkono hiyo broad based na tunaunga mkono huyo ushirikiano na yale maelewano ambayo ilikuwa kati ya Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa William Samoei Ruto iendelee kutekelezwa, na so far tunasema tuna imani na yale yametendeka. Ya pili, tunataka kusema pia tunamuunga mkono kiongozi wa ODM Daktari Oburu Odinga. Ya pili, ile mazungumzo ambayo walipitisha jana, ile 6 point agenda ya kusema kwamba ODM iko broad based, na sasa tunaelekea katika phase 2 ya kufungua mazungumzo na vyama vingine, priority yetu ya kwanza ikiwa chama cha UDA, ili tuone hapo mbele kama tunaweza kushirikiana kuwa na coalition ambayo itang'ang'ania uchaguzi wa 2027. Mtu yoyote asiweke kizuizi yoyote kwa chama yoyote kwamba hatuwezi kushirikiana wale ambao tunaamini kwa broad based, na kuanza kufungua mazungumzo ya kuona vile tutakuwa na mikataba ya kisiasa ambayo tutasimama nayo 2027. Kama hapa Busia tumekubaliana kwamba sisi tutaendelea kuwa kwa broad based, na wale wako hapa tumekubaliana, na pia wamesema tukitoka hapa tutaenda kuzungumza na wabunge wetu, the elected members of parliament, ili tuweze pia kuwaeleza vile tumezungumza hapa in a broad based manner. Kutakuwa na wa ODM, kutakuwa na wa UDA na wale wote ambao wana support kwamba tuendelee kuwa na mazungumzo. So katika hapa mkoa wa Magharibi sisi tunataka kuunda ile team, kwa sababu tayari mliona UDA waliunda team ambayo inaongozwa na Ken Lusaka. Pia upande ya ODM na wale ambao tunashirikiana nao, pia sisi tunataka tuunde team strong sana, ndio tukienda sasa kuweka nguvu zetu zote pamoja, tunapata kwamba mkoa wa Magharibi itaheshimiwa kwa ile kura ambayo sisi tunasema tunataka kupeleka pale kwa ile broad based government. Hiyo ndio lengo letu kubwa, hatutaki kutapatapa.
Kwamba tumekubaliana ni 10 bila break, ama namna gani? 10 bila break, so ni two terms, ndio? Hebu tuweke two terms sisi ambao tuko hapa tunasema two term, two term. Lingine ya muhimu ni wapi karibu kupata uongozi watu wa Western. Sugoi ni karibu na Western sana, so nataka kuwarai watu wetu wote wa Western kwamba we have to rally behind the president so that in 2032 sisi pia tutakuwa kitu. That is the biggest thing we want to do.
Na sisi kama vyama tofauti tofauti ambayo tuko katika bunge la Busia tunaunga mkono na tumefurahia, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba broad based maana yake ni kuleta watu pamoja, maneno ya inclusivity, na tunataka kuhakikisha kwamba ama kumhakikishia kwamba vile mazungumzo imeanza, tutaendelea kusemezana, na manufaa ya hiyo mazungumzo ni kuleta watu wa Busia pamoja, kuhakikisha kwamba maendeleo inafika kote katika